Yes, mambo vipi mwana michezo? Baada ya Mudathir Yahya Abbas kufunga bao la kwanza la Young Africans dhidi ya CR Belouizdad, Oscar Oscar mzee wa Kaliua anasema Mudathir Yahya Abbas ni Jude Bellingham mtupu kutokana na kiwango chake ambacho amekionyesha hivi karibuni. Amekuwa na tabia ya kufunga consistency mfululizo, kwa maana ya kwamba Mudathir Yahya Abbas ni miongoni mwa wachezaji bora sana kwa msimu huu ambao wanafanya vyema zaidi. Kutokea dimba la Benjamin Mkapa ameweza kuwafurahisha wananchi kwenye siku ambayo wameipa maalum Pacome Zouzoua. Pacome mwenyewe ni man of the match kwenye mchezo wa leo. Mzee wa Jambia pia anasema maestro na man of the day. Pacome Zouzoua anauliza kila aina ya swali kwenye hii low block ya CR Belouizdad, yupo kulia, kushoto na katikati. He is everywhere. Safari hii amechukua mpira kwenye half space ya kushoto na kupiga ile perfect waiting pass kwa Lomalisa Mutambala, delivery ya Joyce Lomalisa, Mudathir Yahya Abbas kwenye nafasi na muda sahihi, with low bending semi volley, what a finish, akamaliza kazi na CR Belouizdad wakawa wamelala kwenye kipindi cha kwanza hoi bin Taban baada ya kichapo kizito na msako ambao unaandamwa na Young Africans wakiongozwa na mwenye siku yake mwenyewe Pacome Zouzoua chini ya kiungo mkabaji mwingine Mudathir Yahya Abbas, Khalid Aucho, Stefan Kiaziz. Je, we kama mdau wa soka Tanzania una maoni gani kuhusu kiwango bora alichokuwa nacho Mudathir Yahya Abbas? Anafunga kuanzia ligi kuu ya Tanzania bara hadi ligi ya mabingwa barani Afrika, huku akiwafunga CR Belouizdad Waarabu ambao waliamini leo wangeweza kuondoka na chochote kitu, lakini sivyo bahati, wamekutana na Jude Bellingham mtupu kwa mawazo ya Oscar Oscar mzee wa Kaliua. Kwa kiwango hicho ambacho anakionyesha Young Africans, wapo atacheza robo finali, basi wanaweza kuwa tishio hata Al Ahly anapowatazama mchezo huu unaofuata. Wanayo kazi kubwa ya kuzuia safu ya viungo Young Africans, lakini pia kuanzia goalkeeper Djigui Diarra kiwango bora sana, huku akihakikisha kwamba wananchi wanacheza kwenye space na wanatengeneza nafasi zaidi. Chini ya Miguel Gamondi, Young Africans imekuwa hatari na imefunga watu magoli 5 mara nyingi sana kwenye ligi ya Tanzania bara. Asas pia alichukua na